The crying of the children of God,
Kilio kwa watoto wa Mungu
of saying, I'm praying, I'm fasting, I don't see breakthrough,
kwa kusema nimefunga na kuomba lakini sioni upenyo, sioni suluhisho.
I don't see solution. Are you a solution to others
Je, wewe ni suluhisho kwa wengine kupitia ushauri?
through advice? Are you a breakthrough to others?
Je, wewe ni upenyo kwa wengine?
If you're a breakthrough to others,
Kama wewe ni upenyo kwa watu wengine, Mungu pia atakuwa ni upenyo kwenye maisha yako.
God will be breakthrough for your life. Christianity is not about being selfish.
Ukristo sio swala la kuwa na ubinafsi.
No.
Hapana.
Christ is love.
Yesu ni upendo kwetu,
And the love of Christ has no condition.
na upendo wa Yesu hauna vigezo kwetu.
Don't say, I'm a Christian.
Usiseme mimi ni Mkristo.
When it's coming Muslim to seek advice,
Anapokuja Muislamu kuomba ushauri,
you are seeing is coming to attack you.
unaona kama anakuja kukushambulia.
The voice of God is available.
Sauti ya Mungu inapatikana.
God can talk to you frequently.
Mungu anaweza kuzungumza na wewe mara kwa mara, lakini
But if you are the voice of others.
kama wewe pia ni sauti kwa wengine.
What makes God to hear the prayer of Job?
Nini kilichomfanya Mungu ayasikize maombi ya Ayubu?
Even though his prayer was a prayer that was attached with complaint,
Hata kama maombi yake yalikuwa ni maombi yaliyoungamanishwa na malalamiko,
still God, he heard his prayer.
lakini bado Mungu aliyasikia maombi yake.
Complaining is counting yourself as the righteous.
Malalamiko yanakufanya ujihesabie una haki, lakini bado maombi yale ya Ayubu Mungu aliyasikia.
But still, that prayer of Job, God, he heard it. It is for the first time God to hear the prayer of complaining man.
Ni kwa mara ya kwanza Mungu anayasikiza maombi ya mtu mwenye malalamiko.
He was complaining, but still God, he heard his prayer.
Lakini bado Mungu aliyasikia maombi yake.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Start you now complaining, you see. You won't see God ever.
Anza wewe kulalamika, utamuona Mungu kabisa.
But in his complaint, the Bible is telling us, still God, he heard the prayer of complaining.
Lakini ndani ya malalamiko yake, Biblia inatuambia bado Mungu aliyasikia maombi ya malalamiko.
What convinced God to hear the complaining prayer from Job?
Nini kilichomshawishi Mungu kuyasikiza maombi yenye malalamiko ya Ayubu?
And God is not happy with a person who is praying with a complaining.
Na Mungu hayupo na furaha na mtu anayeomba kwa kulalamika.
Mungu, why this God? God, why this?
Kwa nini? Kwa nini Mungu?
Why me, God?
Kwa nini Mungu?
Why this? You are counting as the righteous.
Kwa nini Mungu hii? Unajihesabia kama mwenye haki,
And God is hating the people who count as the righteous.
na Mungu anachukia watu wanaojihesabia haki.
There was a life that Job lives
Kulikuwa na maisha ambayo Ayubu alikuwa akiishi
in his relationship between him and God.
kwenye mahusiano yake kati yake na Mungu.
There was a life that Job he lives
Kulikuwa na maisha ambayo Ayubu aliyaishi kabla ya ile changamoto, kabla yeye kupitia ile changamoto.
before that challenge, before him to go through that challenge. There was a prayer he was living the Job.
Kulikuwa na maisha ya kiishi ya Ayubu.
Not because Job he was the richest man more than the other servant. No.
Sio kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu tajiri kuliko watumishi wengine.
We are seeing there King what?
Tumeona pale,
King Solomon.
tumeona mfalme Suleiman alikuwa ni mtu tajiri,
He was the richest man. But here we are seeing a man who was just a normal rich, but in his riches, he lost everything.
lakini hapa tunamuona mtu alikuwa tajiri wa kawaida tu, lakini pamoja na kwenye utajiri wake amepoteza kila kitu.
But what makes God to come back again to Job?
Lakini nini kilichomfanya Mungu arudi tena kwa Ayubu?
When you read the book of Job, you see complaining from beginning there. From verse 5, you are seeing complaining, complaining, complaining
Ukiangalia kitabu cha Ayubu kuanzia sura ya 5 unaona malalamiko, malalamiko, malalamiko mpaka mwisho.
until the end. But still God, he had kind of that prayer.
Lakini bado Mungu aliyasikia aina ile ya maombi na aliyajibu yale maombi,
And he answered that prayer. There was a life Job he lives.
kwa sababu kulikuwa na maisha ambayo Ayubu alikuwa akiyaishi.
Read it.
Sura ya 29
From verse 11 there.
kuanzia mstari wa 11.
Yes.
Neno la Mungu linasema, maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho, maana yake
So meaning, he's saying, when I was hearing others, listening others, it was a blessing to me.
nilipokuwa nikisikiliza wengine, kuwasikiliza wengine, ilikuwa ni baraka kwangu.
Praise God.
Msifu Mungu.
It was a blessing to me.
Ilikuwa ni baraka kwangu.
I was listening those who they have a problem
Nilikuwa nikiwasikiza wote ambao walikuwa na matatizo
when they are coming to ask advice.
walipokuwa wanakuja kutafuta ushauri,
Just through listening their voice, to me it was a blessing.
kupitia tu kusikiza sauti yao, kwangu mimi ilikuwa ni baraka. Na jicho liliponiona likanishuhudia, kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia.
Do you get it?
Umeona?
He said, first, I served the poor who came to cry to me.
Alisema kwanza niliokoa maskini waliokuja kunililia.
You can see it.
Unaweza kuona sasa,
I mean, poor, they can go to a person
maskini wanaweza kwenda kwa mtu Kuomba msaada akiwa kwenye namna ya kulalamika.
to ask help. in a complaining way. But the Bible is telling us, said Job, after hearing them, he said he helped them.
Lakini Biblia inatuambia, sema Ayubu aliwasaidia baada ya kuwasikia.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So there was no way God could not hear Job.
Kwa hakukuwa na namna Mungu asingeweza kumsikia Ayubu.
There was no way God could not come back to God to help Job.
Hakuwa na namna Mungu angeshindwa kurudi tena kwa Ayubu.
There was no way God could not bless Job.
Hakuwa na namna Mungu ya kumbariki Ayubu, kwa sababu alikuwa baraka kwa wengine.
Because he was a blessing to others. He was the advisor to others.
Alikuwa mshauri kwa wengine.
He was there paying attention to listen to others.
Alikuwa kaa akiwasikiliza wengine, kuwashauri
Advising them and helping them if he have even a little.
na kuwasaidia hata kama alikuwa nacho kidogo.
God is righteous.
Mungu ni wa haki.
There was no way God can remain silent to kind of a person who was available to listen to others.
Hakukuwa na namna Mungu angeweza kubakia kimya kwa aina ile ya mtu ambaye alikuwa akipatikana kuwasikiliza wengine.
He was available to advise others.
Alikuwa akipatikana kuwashauri wengine.
He was available to save others.
Alikuwa akipatikana kuwaokoa wengine.
He was available even to help the poor.
Alikuwa akipatikana hata kuwasaidia maskini.
He was there.
Alikuwa pale.
There was no way God could remain silent.
Hakukuwa na namna Mungu angeweza kubakia kimya. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia.
Do you get it? When we are available to others,
Tunapokuwa tunapatikana kwa ajili ya wengine,
we are opening the door of blessing.
tunaufungua mlango wa baraka.
Open the door of blessing.
Tunafungua mlango wa baraka.
Meaning the door of blessing from God
Kwa maana yake mlango wa baraka kwa Mungu
is going to be available to us.
unaenda kupatikana kwetu.
But the more we ignore others,
Lakini kwa kadri tunapopuuzia wengine, na unahitaji Mungu akusikilize.
and you want God to listen, which God?
Mungu yupi?
God by nature is fair.
Mungu kwa asili ni wa haki.
Fast, pray, 7 days, dry, 3 days, dry.
Funga, omba siku 7 kavu, siku 3 kavu.
But if you live there for ignoring others,
Kama unaishi kwa kuwapuuzia wengine,
you are too holy more than a Muslim.
kwamba wewe ni mtakatifu sana kuliko Waislamu, mpendwa, hata Mungu,
My dear, even God, he will be million holy more than you. God, He sent Jesus to dwell in us, not to become a judge of others, but to become the love of God.
Mungu amemtuma Yesu kukaa ndani yetu, kuwa upendo wa Mungu, sio kuwa watu wa kuhukumu wengine.
So as we are the love of God, and the love has no qualification.
Kwa sisi ni upendo wa Mungu, na upendo hauna vigezo.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Love is not choosing who is the best, who is not the best.
Upendo sio kuchagua nani bora nani sio bora.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena, maisha yote ya huduma hii
All the life of this ministry is a result of my ear to be available
ni matokeo ya sikio langu kupatikana kwa wengine.
to others. I don't have any effort.
Sina jitihada yoyote, sina.
I don't have. If to pray others, they are praying.
Kama kuomba, wengine wanaomba, wengine wanaomba.
Even they are praying others. But one day God spoke to me.
Lakini siku moja Mungu alizungumza na mimi.
Do you want to see me in your life?
Je, unahitaji kuniona mimi kwenye maisha yako?
Do you want to see my blessing?
Je, unahitaji kuziona baraka zangu?
Make yourself
Jifanye wewe mwenyewe
to be a blessing to others.
kuwa baraka kwa wengine, hata kwenye kipindi cha kutokuwa na kitu.
Even the time of emptiness. Then I'll become the blessing to you.
Hapo nitakuwa baraka kwako.
So it doesn't matter calling. No, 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 no.
Kwa haijalishi kuhusu wito.
How many people they have called?
Watu wengi, watu wangapi wameitwa?
They have call of God.
Wana wito wa Mungu.
It's not about grace.
Sio swala la neema.
Praise the Lord. Grace is grace.
Neema ni neema.
Praise the Hallelujah.
Msifu Mungu.
Grace is grace.
Neema ni neema.
There is no higher grace.
Hakuna neema kubwa.
Grace is grace.
Neema ni neema.
We are saying neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi nini?
Tunasema
Sote sasa na hata nini?
milele.
So the grace of God is upon all of us.
Kwa neema ya Mungu ipo kwetu sote.
But how do you understand God?
Lakini wewe unamuelewaje Mungu?
So here Job is saying,
Koje? Ayubu amesema hapa,
he's saying, I was available to listen others.
nilikuwa kwenye kupatikana nikiwa nasikiza wengine.
There is no way you can be a pride man in the time of uplifting,
Hakuna namna unaweza kuwa mtu wa majivuno katika kipindi cha kuinuliwa.
because just being available to listen to others makes you humble.
Patikana tu kuwasikiza wengine unafanya kuwa mnyenyekevu.
Praise God.
Msifu Mungu.
Just living that life of helping others through advice, the voice of God will be available to you.
Kuishi tu maisha hayo ya kuwasaidia wengine kupitia kuwashauri, sauti ya Mungu itapatikana pia kwako.
There are some people, they are going the mountain, they are staying even 1 year, but nothing is happening.
Kuna watu wanaenda mlimani wanakaa hata mwaka mmoja, lakini hakuna kitu kinachotokea.
Why?
Kwa nini?
Our greatest mountain prayer.
Mlima wetu mkuu wa maombi
That can give you a bridge to talk to God.
Ambayo inaweza kufanya kupata daraja la kuongea na Mungu.
It's the people who surround you.
Ipo kwenye watu wanaotuzunguka.
Our greatest mountain prayer
Mlima wetu mkuu wa maombi ambayo inaweza kufanya wewe Mungu akusikie
that can make you God to hear you is in the people who surround us.
upo kwenye watu wanaotuzunguka.
Even all the people they are coming to ask advice to you.
Hata kwenye watu wote wanaokuja kutafuta ushauri kwako. Anasema baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha.
Do you get it?
Umeona?
How God cannot listen the prayer of this man in the time of dryness?
Mungu anawezaje kuacha kusikia maombi ya huyu mtu kwenye kipindi cha ambacho hana kitu?
How? It is impossible.
Anawezaje? Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani.
So it's not about losing the job.
Kwa sio swala la kupoteza kazi.
It's not about prayer.
Sio swala maombi.
But which life you live when you have job.
Uliishi maisha gani wakati ukiwa na kazi?
Job, he lived that life
Ayubu aliishi hayo maisha
when he has wealth.
akiwa na utajiri.
Praise God. He lived that life to become the voice of others, to become the voice of the widow, to become the voice of those who want advice.
Sifa. Aliishi hayo maisha kuwa sauti kwa wengine, kuwa sauti kwa wajane, kuwa sauti kwa wote ambao walikuwa wanataka ushauri.
So when the moment he lost everything,
Kwa katika kipindi ambacho alipoteza kila kitu,
all of us human beings, we may go through trial.
sisi wanadamu tunaweza tukapitia majaribu.
It is not something that we can say, I cannot. No, it's permitted for all human beings.
Sio kitu cha kusema kwamba siwezi. Imeruhusiwa kwa wanadamu wote.
In the time of his riches, he made the heart of the widow to sing.
Kwenye kipindi cha utajiri wake alifanya moyo wa mjane kuimba.
Imagine the widow, a man who has a lot.
Hebu fikiria.
In that moment, he make the heart of a widow to sing with joy.
Kwenye kipindi hiko cha utele alifanya moyo wa mjane uimbe kwa furaha.
So how God can remain silent
Kwa Mungu anawezaje kukaa kimya
to this person in the time that he has nothing?
kwa aina hii ya mtu ambaye kwenye kipindi ambacho hana kitu?
There is no way.
Hakuna namna.
Because God is fair.
Kwa sababu Mungu ni wa haki.
God is fair.
Mungu ni wa haki.
I repeat again.
Narudia tena.
Are you the voice of others?
Je, wewe ni sauti kwa wengine?
Just by advice.
Kwa kuwashauri tu.
Are you the voice of others?
Je, wewe ni sauti kwa wengine?
Just by little things.
Kwa kitu kidogo tu.
Are you the voice?
Je, ni sauti?
My dear sons and daughters, you have something for the reason.
Wapendwa wanangu, unacho kitu kwa ajili ya sababu.
The day that come, you may not have it.
Kuna siku itakuja unaweza ukawa usiwe nacho.
The job that you get is for the reason.
Kazi unayoipata ni kwa sababu.
If you forget other than the time that you have a job, one day you will lose it, you can't get it anymore.
Ukiwasahau watu kipindi ambacho una kazi, siku ukipoteza uipati tena.
And you will cry and you will go to any man of God.
Na utalia. Na utaenda kwa mtumishi wa Mungu yeyote.
Any man of God.
Mtumishi wa Mungu yeyote.
We put oil, we give you water, we drink your water.
Utakunywa maji, tutakuwekea mafuta, tutakupa brochure, tutakupa matunda.
We give you brochure, we give you flute. Nothing happened.
Hakuna kinachotokea kwa sababu
Because in the time that you have, you will not become a voice to others.
kwenye kipindi chako cha kuwa nacho au kuwa sauti kwa wengine.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.